Kwa mwana
Aujuaye mzazi.
CCM oye!
Oye.
Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuweka hapa salama mpaka muda huu. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wako wa kamati ya utekelezaji, mimi kwanza niwapongeze. Mmefanya jambo kubwa sana katika maadhimisho haya ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Niseme hongera sana na muendelee katika mshikamano wenu. Baada ya pongezi hizi za mwenyekiti na kamati yako ya kamati ya utekelezaji, mimi napenda niwapongeze kwanza wakuu wote wa shule. Wakuu wa shule zote wapo vizuri na wanakithamini sana Chama cha Mapinduzi. Muda wowote, wakati wowote tutakapowafuata tunahitaji kitu fulani, wako tayari kutoa na kutupa taarifa. Mimi niseme hongereni kwa mshikamano huo, muendelee hivyo hivyo ili tuweze kuijenga Kurasini yetu. Baada ya pongezi hizi, niseme tumeona hapa matokeo ya ufaulu wa watoto wetu. Niseme si jukumu la walimu, tunaweza tukawalaumu walimu wetu, lakini hata sisi wazazi hatuko pamoja na walimu hawa. Tukishawaleta watoto shuleni, basi linakuwa ni jukumu la mwalimu. Wewe mzazi hujui mwanao amerudi saa ngapi shule, amesoma nini, amejifunza nini. Hatuna utaratibu huo. Tukubali tukatae, sisi wazazi ndio chanzo kikubwa cha watoto wetu kufeli. Sisi wazazi ndio chanzo kikubwa cha watoto wetu kufeli, kwa sababu tunaona tukishaleta mtoto shule inatosha, tukimpa si ndio hela ya nauli inatosha. Inafikia kipindi mzazi unaingia ndani saa 2 kulala au saa kufanyaje, mtoto hajarudi na wala huna wasiwasi, unasema yupo shule. Mwalimu gani anafundisha mtoto mpaka saa 2? Ni lazima sisi wazazi tuanze kuwa mstari wa mbele, ndipo tuwalaumu walimu hawa wanaofanya kazi ngumu ya kukaa na watoto wao. Kiukweli walimu wana kazi ngumu. Sisi wazazi tusiposhirikiana nao tunawachosha. Mwisho wa siku watasema watoto wetu wameachwa shule. Nilipata malalamiko mamoja, nikaambiwa oh, shule ile pale watoto wanaofanya vizuri wote wamewekwa darasa moja, ndio darasa linaloingia walimu kufundisha, wengine watajijua wenyewe. Nikamuuliza mzazi, wewe umefika shule kwenda kujua kwa sababu gani limetendeka hilo? Mimi kaniambia tu. Ha? Wewe fika, onana na mwalimu, umpe maoni yako kama mwalimu. Watoto wao wenye kujitambua kidogo, tunaona kama mkiwachanganya watakuwa wanawasaidia hawa ambao hawana uwezo, ili kuwabusti kidogo. Sasa wewe umekaa nyumbani unaningoja nikipita unalalamika, mwalimu kakwambiaje? Mimi sijaenda. Wazazi wenzangu, tusifanye hivyo. Sisi wote wazazi. Lakini niseme jambo moja. Tumeona maabara ana hela zimeletwa na Mama Samia. Kwa kweli maabara nzuri, imefikia hatua nzuri. Tujitahidi basi na watoto wetu, ikishakamilika ile maabara, watoto wetu wafanye vizuri.
Jumuiya ya wazazi ni miongoni mwa jumuiya tatu za Chama cha Mapinduzi. 1, jumuiya ya wazazi. 2, jumuiya ya UWT. 3, jumuiya ya vijana. Madhumuni ya wazazi: 1, kuunganisha nguvu za wazazi wilayani, mkoani na katika taifa ili kutatua matatizo ya elimu ya sekondari na ufundi kwa njia ya kujitegemea. 2, kuwahamasisha wazazi na wananchi kwa ujumla ili waelewe zaidi umuhimu wa elimu. Kuwawezesha kutoa mchango wao wa kuendeleza elimu ya mwanzo.
Ya mwanzo, ya msingi, sekondari, vyuo na vyuo vikuu. Tatu, kuwahusisha wazazi na kuwashirikisha wananchi katika shughuli za malezi, utamaduni wa taifa na utamaduni wa taifa letu. Nne, kueleza, kufafanua na kusimamia ukamilifu utekelezaji wa sera ya malezi ya watoto na vijana wa Tanzania pamoja na kujishughulisha na maendeleo ya familia moja moja na kwa taifa kwa ujumla. Tano, kuwahusisha wazazi na wananchi katika kutunza mazingira kwa maendeleo ya familia moja moja kwa ujumla. Uongozi wa matawi. Uongozi wa kata wa wazazi kata ya Kurasini. 1, Zaituni Nasoro Lukinga, mwenyekiti. 2, Godfrey.
Ninafurahi sana kuona kwamba leo ni siku njema ya maadhimisho ya kuadhimisha miaka 48 tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, na ambacho tumefanya sisi wazazi hapa leo kamati tendaji ni jambo jema sana kusikia taarifa ya mwenyekiti wetu wa wazazi, ndugu yetu Zaituni. Amefanya jambo jema kutoa taarifa ambayo imekubaliwa na wajumbe wote na inakwenda katika ngazi zote husika. Taarifa yake ambayo imepongezwa pia na mgeni rasmi ambaye ndiye katibu wa kata wa CCM ndugu Sofia. Ninadhani kwamba mambo mazuri yaliyoandikwa mle yatafaa sana katika shule zote zilizoko hapa kata ya Kurasini, ikiwepo shule hii ya uhamiaji na shule zingine. Walimu wakuu wao ambao wameonyesha kufurahishwa na michango mikubwa iliyotolewa na wadau, hasa wale waliotoa kompyuta katika shule hizi, wameonyesha kufurahishwa sana na wanahamasisha jamii nzima kwa ujumla ya Watanzania waendelee kuwa na mfano bora huo ambao ni wa kuchangia shule zetu, kusaidia watoto wetu na walimu wetu ili elimu bora iendelee kutolewa. Lakini taarifa ya mwenyekiti pia imeshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa jinsi alivyojenga shule mbalimbali, hasa madarasa mapya ya kisasa na maabara mpya za kisasa nyingi na za kutosha kabisa. Lakini anavyoendelea kuboresha shughuli ya elimu katika kata zote.
Nimekuja hapa, tumepata mwaliko wa kuhudhuria katika siku ya kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, lakini hafla hii fupi iliandaliwa na Jumuiya ya Wazazi kata ya Kurasini. Pamoja na mambo mengine, walikuja kukagua na ujenzi wa maabara ambao unaendelea katika shule ya sekondari Uhamiaji, lakini pia walikuwa na lengo la kuwatunuku vyeti wadau mbalimbali wa maendeleo. Na sisi shule ya msingi Mivinjeni basi tumekuwa ni mmojawapo kati ya hao waliotunukiwa vyeti. Tunashukuru sana jumuiya ya wazazi kwa kutambua hili, na jumuiya hii ya wazazi ambayo inaongozwa na mwenyekiti wake Bi Zainabu Lukinga wa Zaituni Lukinga, wanafanya juhudi kubwa sana katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Mara nyingi huwa wanatembelea mashule hasa hasa ni kufuatilia swala zima la mazingira, afya za watoto, na wakati mwingine wanakagua kabisa mazingira hata vyoo kuhakikisha kwamba watoto wanasoma katika mazingira mazuri.
Naitwa Bi Zaituni Nasoro Lukinga, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Kurasini. Leo tumekuja hapa katika shule ya sekondari ya Uhamiaji kwa ajili ya kuja kuangalia maendeleo ya ujenzi wa maabara ambao unafanyika katika shule hii ya sekondari ya Uhamiaji. Vile vile kuja kuangalia miti tuliokuwa tunapanda kipindi kilichopita na kujua maendeleo ya miti hiyo ikoje mpaka sasa. Tumepita kuangalia miti, tumekuta mingine imestawi lakini na mingine imeteketea na maji.
Kutokana na maeneo haya yalikuwepo na maji mengi sana. Kwa hiyo iliyokuwa hai ni michache na iliyokufa ni mingi. Na vile vile kujua maendeleo ya wanafunzi waliomaliza kidato cha pili na kidato cha nne. Kweli tumekuja, maendeleo tumeyaona na mapungufu tumeyaona. Kwa hiyo tunahitaji, tumekaa na walimu tujue jinsi gani tutakavyoboresha haya maendeleo, matokeo yaliyotokea sasa hivi.
Sasa
Katika kupita pita kwetu katika mashule haya tumekutana na changamoto mbalimbali, ikiwepo mafuriko. Kipindi cha mafuriko, wakati wa mvua zinaponyesha, maji yanajaa mpaka wanafunzi wanashindwa kuja shuleni. Kwa hiyo walijitokeza wafadhili, kama kule shule ya Mivinjeni tulimkuta mfadhili mmoja ambao ni Oilcom, kwa sasa hivi anaitwa Afya Witi. Yeye alileta gari lake pale, tukakuta linanyonya maji yale yaliyokuwa yamejaa. Kwa kweli yalikuwa maji mengi sana, lakini yamepungua. Baada ya siku tatu tukakuta wanafunzi wamerudishwa tena shuleni. Hayo yote ni jitihada za wao wadau kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na vile vile kuna wadau wengine wamepita mashuleni kwenda kuwagawia na makompyuta na kwa ajili ya kufanya elimu iende vizuri kisasa zaidi, watoto wapate elimu ya kawaida pamoja na kujifunza kompyuta moja kwa moja. Kwa hiyo hizo zote ni jitihada za wadau kuwekeza kwenye elimu. Na sisi kama jumuiya ya wazazi tunao jukumu letu ni kusimamia elimu, malezi na mazingira. Kwa hiyo tumefurahiwa, tumeguswa kwa jitihada hizo wanazofanya wawekezaji.